Alhamdulillahi aliyyi dhati azimi sifati kabiri shan jalili alqadr rafi'i dhikr muta'i al-amr jaliyi al-burhan fakhimi al-ism jaziri al-ilm wasi'i al-hilm kathiri al-ghufran jamili al-thana jazili al-ata mujibi ad-du'a amimi al-ihsan. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة عرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، يقول مولى تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. ويقول نبينا محمد المصطفى صلوات الله وسلام عليه: إذا عظمت أمتي الدنيا نزعت منها هيبة الإسلام، وإذا تركت الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر حرمت بركة الوحي، وإذا تسابت أمتي سقطت من عين الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ndugu zangu na wapenzi watukufu, jambo la kwanza turejeshe shukurani zetu za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotukusanya kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kumdhukuru yeye, na ndio makusudio. Mengine yote ni katika mahitaji na dharura zetu tu za kibinadamu, lakini makusudio haswa dhikrullah, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, bali ndio makusudio ya kuumbwa mbingu na ardhi na vyote hivi, dhikrullah, kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kadiri Mwenyezi Mungu anavyokusukuma sukuma ukawa unamdhukuru Mwenyezi Mungu au katika vile vikao vya dhikri, shukuru. Na ndio tunakwenda hivi. Wewe usogee katika vikao hivyo, usisogee, lakini ndio unasogea kwa Mwenyezi Mungu. Ya ayuhal insan, tuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi wanadamu au ewe mwanadamu, innaka kadihun, hakika wewe uko katika mashaka, uko katika juhudi, juhudi ila rabbika, juhudi hiyo kwa Mola wako inakuelekeza kwa Mola wako, unakwenda kwa Mola wako. Sasa hiyo juhudi iwe ya kheri iwe ya shari, inakusukuma, inakusukuma kila hatua moja. Hii ni hatua unaoelekea kwa Mola wako. Sasa inategemea mbele ya hatua ile kuna nini, kuna kheri, kuna shari, lakini unakwenda ila rabbika kadhan, maf'ul mutlaq hiyo, kwamba ni juhudi ya kiajabu. Haina kusema labda sasa hivi kuna pancha kidogo, kuna kuchelewa, au mheshimiwa akaenda chooni kwanza kidogo. Hii inakwenda tu. Usiku we ulale, unaelekea kwa Mola wako, uamke unaelekea kwa Mola wako, sijui uko chooni unaelekea kwa Mola wako, uko na bibi mkeo, sijui wewe, unakwenda tu. Famulaqi, utakuja kukutana naye Mola wako. Sasa kule kuna mambo mawili tu. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura, wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura, alafu wayasla. Hakuna njia nyingine ya tatu, hizo mbili tu. Kwa hiyo alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kubwa zaidi, ndugu zangu wapenzi watukufu, kuna mghafala mmoja wa kiajabu ambao ndio ushajengeka huu, kwamba inaonekana dini na mazungumzo ya dini na kuhamasishana kuhusu dini kuna wahusu haswa labda makafiri wasiokuwa Waislamu. Mimi alhamdulillah, taka babu yangu Sharifu, nadhani sisi sio Waislamu wa kudandia dandia. Kwa hiyo babu Sharifu, bibi sijui Sharifa, katosheka hapa na imani yake ya jina, au aidha na imani yake. Tumetosheka na imani zetu na tunaona labda wahitaji wa mazungumzo ya imani ya kuhamasishana, kuikana sawa wasiokuwa waumini, wakati hilo ni kosa moja kubwa kabisa. Bali utakuta Qur'ani yenyewe hawa waumini haswa ndio iliyowalenga.
Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawashika shika masikio, mara wavute hivi, huko mnakokwenda siko, nendeni hivi, hilo kosa, hiyo sawa sawa, hapa faida yenu ya duniani na akhera, hapa hasara yenu, huyu adui wenu, huyu rafiki yenu, hiki chukueni, hiko acheni. Ndio utakuta hata katika Qur'ani ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayuha, ziko karibu 90 ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameanza Mwenyezi Mungu kule katika Al-Baqara 104, naam, aliposema ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna, imeanzia hapo. Sasa zinaendelea hizo mpaka Mwenyezi Mungu anakuja kumalizia, ambayo ndio makusudio, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mwisho katika taharima namalizia huko. Yani hizi ayyuhalladhina zote 89 malengo haswa kumsukuma huyu Muislamu huyu afike kwenye toba ya kweli. Kwa hiyo miongoni mwa hizo ya ayyuhalladhina amanu moja hapo ndo hii hapa, ambaye ndani yake kuna aya mbili zimekusanya mambo makubwa mawili. Imekusanya makusudio ya kuletwa mwanadamu na hususan Muislamu katika aya hiyo, hususan mu'min, na jambo la pili majukumu. Kapewa kuna makusudio na kuna majukumu. Aya mbili hizo katika Surat Al-Anfal zimekusanya mambo yote hayo mawili. Ndio maana Sheikh akasema mada yenyewe itazungumzia majukumu na makusudio. Yani majukumu tuseme, tukisema ya muumini sawa, au ya kila mwanadamu, alafu na nini na makusudio. Sasa makusudio ndo haya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, stajibu lillahi walirrasul, mjibuni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Katumia babu istifaali, yani ajibu, lakini yani ipatikane nguvu, quwwatu dakhilia, inaitwa quwwatu dafia, ile nguvu ya kukusukuma kumuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake itoke ndani ya moyo. Istajibu lillahi walirrasuli, ya ndani yake kuwe na ukweli. Mjibuni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Idha daakum, pale wanapokuiteni, lima yuhyikum, kwa yale mambo ambayo yatakayokupeni uhai. Duniani hapa, ndugu zangu wapenzi watukufu, kuna miito mbalimbali, kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi za juu, kuanzia kitaifa mpaka kimataifa. Lakini miito yote hii ambayo watu leo wanaitikia kwa nguvu ni kwa maslahi yao wenye kuita. Hakuna hata maslahi chembe ya mwenye kuitwa humo. Hata mtu ajigambe kiasi gani, mimi ndio mkombozi wenu, uongo mtupu, ni maslahi yake tu, isipokuwa wito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wallahi si kwamba Mwenyezi Mungu anataka faida yoyote kwa wanaowaita wala mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio akasema stajibu lillahi, muitikiani kisawa sawa Mwenyezi Mungu wa rasul na mtume wake, idha daakum, pale wanapokuiteni, lima yuhyikum, kwa yale mambo ambayo yatakupeni uhai. Nini maana uhai? Yani uhai huu wa maisha ya duniani. Huu uhai, neno uhai, raha, amani, utulivu, upendo, haya mambo haya hakuna njia nyingine ya kupata isipokuwa bistijabati llahi wa rasulihi, kumjibu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hakuna njia nyingine. Watu wafanye hiyo mikakati yao, wapange vya kupanga, lakini njia ya hayo wanayoyataka, amani, utulivu, heshima, upendo, hauwezi kupatikana bighairi istijabati llahi wa rasulihi, bila kumuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hilo halipo. Kwa hiyo stajibu lillahi, muitikeni Mwenyezi Mungu na mtume wa rasuli na mtume sallallahu alaihi wasallam, idha daakum, wakati wowote ule unapokuiteni, lima yuhyikum, kwa yale mambo ambayo yatakupeni uhai, bimaana yatakupeni uhai wa nyoyo zenu, yatakupeni uhai wa miili yenu, yatakupeni uhai katika haya maisha ya kidunia, na kukupeni na kuleta uhai mzuri katika mazingira kiujumla, alafu na akhira vile vile, na itatengeneza akhira yenu vile vile. Wazi kabisa ndugu zangu, haya inajieleza wazi kabisa. Huo utulivu, hiyo raha, huo upendo, hiyo amani wanaoitafuta watu, Sheikh, haipatikani popote bila kumjibu Mwenyezi Mungu na mtume wake, tena kisawasawa, sio kisanii sanii. Thumma amanu thumma kafaru, mguu nje mguu ndani, hilo bado. Ndio maana akasema istajibu, ule uumini wa kisawasawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile ahadi zote alizoziahidi kwa hao waumini, hapa kinachokusudiwa juz'un kamil, ni kitu kilichokamilika, sio imani nusu nusu alafu upate zile ahadi. Hakuna. Allah hatimizi ahadi kwa Vitu nusu nusu. Maana yake pale aliposema wakana haqqan alaina nasrul mu'minin, ni haki kwetu sisi kuwanusuru waumini. Waumini gani? Mguu nje mguu ndani, wasanii mbele ya watu yuko vingine, peke yake yuko vingine, mchana yuko vingine, usiku yuko vingine, mara kakumbatiana na kafiri, mara kashirikiana na mnafiki, huyu haeleweki. Ndio huyo alioahidiwa hiyo? Hakuna hiyo. Hapa inakusudiwa imani iliyokamilika. Ndio hawa inna lanansuru rusulana, hakika tutawanusuru mitume wetu, walladhina amanu, na wale walioamini, fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Hapa hapa duniani tunaanza kuionyesha hiyo nusra. Kwa hiyo hiyo imani walioamini sio imani ya sukuma twende ya kisanii sanii, maana Uislamu ule wa action action, wa kidesign design ile sio huo. Hadha yaumu la yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, siku ya leo wale wa kweli ule ukweli wao ndio utawasaidia. Liyajzi Allahu sadiqina bisidqihim, Mwenyezi Mungu awalipe wale wa kweli kutokana na ukweli wao. Liyasala as-sadiqina an sidqihim, Mungu aje kuwauliza wale wa kweli kutokana na ukweli wao. Kwa hiyo atakayeulizwa ni mkweli, atakayenufaika ni mkweli, naam, na atakayelipwa malipo ni mkweli, sio msanii msanii, ujanja ujanja. Dhahiruka wa batinuka, ile ndani yako na nje yako, bali inavyotakiwa ndani ujijenge kuzuri zaidi kuliko hata nje. Nje mashaallah, lakini ndani una habari nyingine, isiwe hivyo. Kwa hiyo unachotakiwa hapa Uislamu wa kisawasawa. Hata hiyo pepo nadhani kitu cha kawaida kawaida tu. Leo pepo yagawiwa kama maandazi, kaenda peponi huyo. Taka maamuzi ya kisawasawa. Kitokea kisa kimoja hapa, kuna mheshimiwa mmoja limekwenda limelewa huko, namna lilivyolewa hata mlango wa nyumba yake halikuuona, likaparamia ukuta, kisa mashuhuri, likaanguka. Paramia mara ya pili likaanguka, mara ya tatu ukuta wenyewe ukamfuata, kamalizika hapo hapo. Siku ya pili anazikwa kwa heshima zote, eti anasindikizwa peponi. Basi pepo hiyo ndio imekuwa rahisi hivi kuliko hata andazi, shekhe wangu, hata hili nalo linakwenda peponi. Sasa sio hivyo, ni maamuzi ya kisawasawa. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id. Muttaqina wale wacha Mungu wa kweli, sio yeye aitaka pepo, pepo yenyewe inasogezwa kwake. Wa uzlifatil janna, ikasogezwa pepo lilmuttaqina, kwa wacha Mungu wa kweli, ghaira ba'id, takid, haitokuwa mbali. Alafu Mungu aambie hadha ma tuaduna, hizi habari hizi, hii ndo ile mloahidiwa. Kaahidiwa nani? Likulli awabin hafidh, kila yule alomwelekea Mwenyezi Mungu kisawasawa, kwa ukweli, uaminifu, uadilifu, yakini ya kisawa, hakuwa msanii msanii. Awabin hafidh, mwenye kuhifadhi uzuri mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani huyo? Tafsiri yake man khashiya arrahmana bilghaib, yule aliyomwogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa. Khashya, kajenga hofu ya kweli, woga wa kweli, unyenyekevu wa kweli mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, awe mbele ya kundi la watu, awe peke yake, awe mchana, awe usiku, msimamo wake ule ule. Wajaa biqalbin munib, akaja na ule moyo wa kumwelekea Mwenyezi Mungu. Huyu mtu mwenye sifa hizi ndio anaanza uzlifatul janna, pepo yenyewe inasogezwa kwake. Alafu ataambiwa udkhuluha bisalam, sasa ingia, au ingieni kwa amani kabisa. Hadha yaumul khulud, hii ndio siku ya kukaa hasa, ndio makazi. Lahum fiha ma yashaun, ndani ya pepo hiyo watapata kila wanachokitaka. Sasa ni maamuzi, sio hivi hivi tu shekhe wangu. Kwa hiyo sajibu lillahi, mjibuni Mwenyezi Mungu, walirasuli, na mtume wake, lima yuhyikum, kwa yale mambo ambayo yatakupeni uhai wa kisawasawa. Kwa hiyo istijaba ya kwanza, kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa, kuamini zile arkanul iman zote kisawasawa, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuiamini mitume, kuiamini yaumul akhir, alqadar, zote kisawasawa.
Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghriba walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wabni sabil was sailin wa fi riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakah wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu. Hao wenye sifa hizo hao ndio wa kweli, hao sio wasanii. Wa ulaika humul muttaqun, na hao ndio wacha Mungu, ndio wacha Mungu. Na leo kizuizi kikubwa leo cha sisi kusonga mbele, kutoeleweka katika hii dunia na mpaka kuonekana zile ahadi alizoziahidi Mwenyezi Mungu kwa Waislamu zinaonekana kama feki. Sababu hiyo hiyo, kuna usanii mkubwa, usanii mkubwa Uislamu wa kidesign design tu, action action tu, kujionyesha onyesha tu. Na shekhe mmoja alikuwa akizungumza Palestine, anazungumza kuhusu nusra ya Mwenyezi Mungu aliyoionyesha kwa maswahaba hata malaika, inni mumiddukum bi khamsati alafin min almalaikati musawimin mumiddukum alfa. Namna hiyo Qur'ani inaonyesha hivyo. Mwenyezi Mungu alileta kundi la malaika 5,000, kundi la malaika 1,000 kwenda kuwasaidia waumini, na kweli hata makafiri walishuhudia wenye jambo hilo. Sasa Sheikh alikuwa akizungumza hivi, jamaa akapiga kelele. Sasa Sheikh, hii mambo mengine hata haingia akilini bwana. Hayo mambo yanaonekana ya huko miaka 1400 iliyopita huko. Sisi hapa kila siku hapa tunadhalilishwa, wake zetu wanadhalilishwa, mabinti zetu wanadhalilishwa, sisi wenyewe tunateswa, halafu tunapigana, sijui mwaka wa 50 huu, sijui 60 huu. Mbona hiyo hao malaika wenyewe hatuone kuja kunusuru? Sheikh akamjibu, akaambia Sheikh, malaika walikuja, lakini walipokuja wakakuteni nyinyi na Mayahudi hamna tofauti yoyote, hawakuona Waislamu wenyewe wakarudi huko huko. Sio? Jazba zile za Kiyahudi, hubu dunia wa karahiyatul maut, kuipenda dunia na kuchukia kifo. Yusari'una ila dunia, wao mbio zao dunia. Ukimwona kacheka dunia, kalia dunia, kasafiri dunia, yuko nyumbani dunia. Sasa wewe na Yahudi na tofauti gani? Kwa taarifa yenu, malaika walikuja lakini wakachanganyikiwa, jamaa tumnusuru nani na tunaiona Miyahudi mitupu hii. Sasa watu, ndugu zangu wapenzi watukufu, wanatakiwa wakae kisawasawa. Wallahi utakuta hiyo Qur'ani yenyewe, huyo muumini mwenyewe kama utaisoma basi tu anajitanua tu kujiona kwamba mimi ndo muumini na ndo nastahili hizo nusra, lakini Qur'ani yenyewe inamkanusha, inamkataa. Allah mathalan anasema qad aflaha almu'minun, wamefanikiwa waumini. Wakina gani? Wana gani hao? Hapo halitaji jina la mtu wala halitaji cheo cha mtu wala mali ya mtu wala sura ya mtu, zinatakiwa sifa. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wenye unyenyekevu wa kisawasawa ndani ya swala zao. Inamisha kichwa, jiulize, je, mimi nimo au mimi ndo napiga mahesabu yangu na makalkuleta yote na amaliza ndani ya swala? Walladhina hum anil laghwi mu'ridun, wale ambao hawana muda wa porojo. Nimo au ndo mietia mkanda huu, toa mkanda ule, weka huo, weka channel ile, channel hizi tano hazitoshi, 50, hamna dhikri, hamna dua, hamna sunna, hamna Qur'ani, humo hola simo, lakini mimi muumini huniambii kitu. Sasa rafiki yangu inakuwaje? Alafu anasemaje? Walladhina hum lizakati fa'iluna, zaka wanatoa. Humo katika utoaji zaka, unatoa zaka kwa ule utaratibu unaotakiwa, unawapa wale anaowataka Mwenyezi Mungu au unaotaka nafsi yako. Unatoa kile kiwango anachotaka Mwenyezi Mungu au kile kinachotaka na nafsi yako. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, hawa waumini hao ambao nyuchi zao wamezihifadhi kweli, si mzinifu wala una fikra ya uzinifu. Walladhina hum liamanatihim, amana zile wanazopewa, wa ahadihim, na ahadi wanazozitoa, raun, wanazichunga uzuri sana. Unajiuliza, nimo katika hao? Sasa kama humo kadafla, humo wewe katika waumini waliofanikiwa, baki tu na kibarakashia chako, lakini humo na Qur'ani shakutupa kule. Ulaika humul warithun. Kwa maana hiyo, ndugu zanguni, unatakiwa watu wasimame kisawasawa. Waumini wa kweli, stajibu lillahi walirasuli idha daakum lima yuhyikum, kwa yale mambo ambayo yatakupeni uhai. Alafu anaendelea Mwenyezi Mungu anasema wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi. Hapa napo ndo panakashesha. Jueni kwamba Mwenyezi Mungu humzuia mtu baina almar'i, kati ya mtu na moyo wake. Nini maana yake?
Wewe unapoitwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake akakuita, ukajifanya summun bukmun umyun, ngoja nimalize mambo yangu kwanza, hiyo nitaangalia baadaye. Ukatia pamba katika masikio na ukaweka pazia katika macho, wa qulubi akinna, na ukatia kizibo katika akili yako, basi Mwenyezi Mungu anaweka kizuizi kabisa, si huna haja. Waalamu, eleweni, anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, Mwenyezi Mungu huweka kizuizi kati ya mja na moyo wake. Kifanya maskhara tu, ukijifanya wewe una yako, una maappointment yako, una yako yaliyokuwa bora kuliko kumuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mungu anakuambia kaa na hayo yako yaliyokuwa bora, na mimi nakuweka kizuizi. Kwa maana hiyo wawe wa serious, maana leo watu wako tayari kwa vishindo kwenye mali atatoa, wakati atatoa, na nafsi yake atatoa kuitika mito ya kiajabu ajabu, lakini kama hayuko tayari kumuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake, hayuko tayari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema hivyo, inatahadharisha hiyo, wa'dun shadid. Alafu sasa jingine, wa annahu ilayhi tusharun, na kwamba kwake mtakusanywa. Bimaana si kwamba mambo yameishia hapa hapa, kwamba umemjibu Mwenyezi Mungu haya, hukumjibu haya, hakuna lolote. Hapana, ilaihi tusharun, huko sasa kashishe ziko huko. Si kwamba mambo yangekuwa yanaishia hapa hapa, alhamdulillah, fanya utakavyo. Lakini sasa shekhe wangu, huko habari huko mbele ya safari. Kwa hiyo hili haya tunaweza kusema ndiyo makusudio haswa istijabati llahi wa rasuli. Sisi wenyewe tumjibu Mwenyezi Mungu na mtume wake kisawasawa. Naam, familia zetu tuzielekeze huko, wake zetu, ndugu zetu tuwaelekeze huko. Ndio mwelekeo wa kisawasawa na ndio makusudio. Ukishakaa sawa hivi, si kwamba mambo ndio yamekwisha. Leo watu wanadhania hivyo. Alhamdulillah, mimi bwana, kipindi cha tangu ni baligh hakuna swala iliyonipita tena mstari wa mwanzo. Shekhe, mambo yajesha kwamba basi wewe unaswali, unafunga, unatoa zaka, alhamdulillah, Qur'ani unasoma, sasa alhamdulillah yamekwisha. Hayajesha, kuna majukumu sasa Mwenyezi Mungu anatoa. Wattaqu fitna, ogopeni. Wanaoambiwa waumini sote, wale wale walioambiwa sijabu mjibuni Mwenyezi Mungu na mtume wake, ndio hawa hawa wanaendelea kuambiwa wattaqu fitnatan, ogopeni fitna, balaa aina mbalimbali, maana ni nakira hiyo. Hizo fitna la tusibanna, takid kabisa kabisa hazitowapata alladhina dhalamu minkum khassa, kwamba wale waliodhulumu tu miongoni mwenu, wale madhalimu wale. Mimi kwa sababu na ibada zangu na takwa zangu na uchamungu wangu, watu wakifanya balaa lao lao peke yao, Mungu anasema hakuna, sio la peke yao. La tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, halitowapata madhalimu tu peke yao. Anatahadharisha, waalamu, eleweni, annahu shadidul iqab, kwamba Mwenyezi Mungu ana adhabu kali. Wanaahidi wao sio madhalim, nyinyi mnahadiwa nyinyi na wao madhalim pamoja. Sasa wattaqu fitna, ogopeni balaa. Hai, balaa hili linatoka wapi na sisi wacha Mungu? Balaa hilo hapa dhakara almusabbaba wa arada sabab. Hii ni majazi mursal. Hapa imetajwa kile kilichosababishwa. Ogopeni fitna, lakini hapa kinachokusudiwa sababu ya hiyo fitna. Tahadharini hiyo sababu itakayoleta hizo fitna na hayo mabalaa hayo, hiyo sababu hiyo isiwepo. Sasa kinacholeta fitna na mabalaa ni kipi? Kule kufanyika maovu alafu watu wakayaachia, kuacha kuamrisha mema, kukataza mabaya, kuwavuta watu katika hilo hilo ndio litaleta fitna. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kataja kule fitna, lakini anakusudia ni hili hapa kwamba hii ndiyo sababu hii. Hata muwe katika mazingira mazuri kiasi gani, Shekhe, nasema msikiti mzima watu wajifungie humo na dharura zao zote za kibinadamu ziwe humo humo, wacha Mungu watupu kama malaika. Lakini kama itakosekana kule kuamrishana mema na kukatazana mabaya, iko siku ndani ya hao hao min asulabi almuwahidin, kutoka katika migongo ya hao wacha Mungu watatoka mulhidun, wapingaji na makafiri watatoka humo. Imethibiti katika tarehe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilifika zama fulani au wakati fulani aliisafisha hii ardhi min jarathimil kufri wa shirk, Na virusi vyote vya ushirikina na ukafiri. Hakuna kafiri wala mshirikina alobaki, walibaki wacha Mungu watupu pale alipoigharikisha dunia nzima na kumwacha Nuhu na watu wake wale wachache kama 82 sio 84 kama riwaya zinavyoonyesha hawa watu. Kwa hiyo hawa ndio kama maswahaba, unaweza kusema maswahaba wa Mtume, wanafunzi wa Mtume Nuhu alayhi salatu wassalam, tena mtume wenyewe min ulil azmi, habari zake kubwa huyu, na ile nusra Mwenyezi Mungu wameiona waziwazi, imegharikishwa dunia nzima na wao wanaona, wameshuhudia. Fikiria yakini zao watu zitakuwa kubwa kiasi gani. Kwa hiyo kama ilishathibiti katika hii dunia waliwahi kupatikana wacha Mungu watupu, tena ucha Mungu wenyewe sio uue tu sisi, wacha Mungu haswa, wanafunzi wa mitume hawa, dunia nzima hakuna kafiri hata mmoja, hakuna mshirikina hata mmoja. Sasa je, tena ukafiri na ushirikina ambao leo katika watu karibu bilioni 7 waliokuwepo katika hii dunia, takriban bilioni kwenye bilioni 5 mpaka 4.5 ni makafiri. Ukafiri ulitokea wapi tena? Na hawa wacha Mungu watupu si wangeza wacha Mungu? Baada ya Nuhu alayhi salatu wasalam kuondoka kwa hawa hawa wenyewe na ile fikra ya da'wa ikamalizika, matokeo yake ndio wakapatikana hawa makafiri. Kwa hiyo hakuna njia, hakuna njia. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatahadharisha tahadhari ya kisawasawa. Hata sisi tuwe wacha Mungu kiasi gani, tuwe wacha Mungu kiasi gani, lakini ikiachwa kazi ya kuamrisha mema, kazi ya kukataza mabaya, hatusalimiki. Ndio hadithi mbalimbali zinaonyesha. Mfano, kuna hadithi inayosema auha Allah subhanahu wa ta'ala ila Jibril, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Jibril alayhi salatu wassalam, anaqlib madinata kadha wa kadha bi ahliha, akakipindue kijiji fulani, kapindue watu wake, maliza kule kutokana na makosa yao. Jibril alayhi salatu wassalam amekwenda katika kijiji kile, anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, inna fihim abdaka fulanan lam ya'sika tarafata ain, Mwenyezi Mungu wangu, mbona katika kile kijiji kuna mja wako fulani hajawahi kukuasi hata kufumba na kufumbua kwa jicho. Jamani, mcha Mungu kama huyu mshawahi kumsikia nyinyi? Alafu ucha Mungu wake unatolewa ushahidi na nani? Na Jibril alayhi salatu wassalam, muta'i thumma amin. Ucha Mungu hauna shaka yote, sio ucha Mungu tunaopeana peana mimi nawe. Wallahi mashaallah, sijawahi kuona mcha Mungu kama yule. Shekhe, unamjua mcha Mungu? Shekhe, unagawa tu certificate za ucha Mungu. Huwa a'lamu biman ittaqa, Allah ndo anajua peke yake nani wacha Mungu wa kweli. Fala tuzaku anfusakum, msijisafishie tu manake na kujipigia debe na kujipalilia, mnapalia nini ile majani manake. Cha Mungu yule, mcha Mungu huyu. Lakini hapa ucha Mungu wa huyu bwana anauthibitisha Jibril, lam ya'sika tarafata aini. Mimi na wewe sijui kama mtu anaweza kukaa saa moja simasi Mwenyezi Mungu, kama haikuasi akili yake basi jicho lake basi sikio lake ulimi. Lakini jamaa unaambiwa kufumba na kufumbua kwa jicho, kupepesa kwa mpepeso wa jicho, hajawahi kumwasi Mwenyezi Mungu. Alikuwa mcha Mungu kiasi gani? Allah anaambia kaangamize kijiji hicho. Mwenyezi Mungu anamjibu Jibril, anaambia mimi naelewa hilo, lakini nasema hivi, aqlibha alayhi, pindua tena mwanzo yeye huyo. Lianna wajhahu lam yatama'ara fiya sa'atan qat. Haya, kilichomponza kitu gani? Jambazi, tapeli, jizi? Hawajui tena? Hapana, hakuzini, hakulewa. Lianna wajha, kwa sababu huyu mtu uso wake wala moyo wake haukuwa na fikra yoyote. Lam yatamaar, yani ile kuwa na fikra, kuwa na uchungu kwa ajili yangu, yeye katosheka na ibada zake na kule anafanywa ya kufanywa, kwa maana hiyo mwanzo yeye huyo huyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitufundisha hadithi kama hizi ni kwa ajili ya kufurahisha masikio au kwa ajili ya mazingatio, kwamba tuambiwa sisi ikiwa hakusalimika mcha Mungu kama yule, ili mradi aliacha kazi ya kuamrisha mema kukataza mabaya, hakusalimika. Nyinyi mna ucha Mungu gani wa kukusalimisheni bila kufanya kazi hiyo? Ndio akatwambia wattaqu fitna, ogopeni balaa, fitna, mitihani mbalimbali. Na leo jambo liko wazi hili. Watu leo wanakaa wanainamisha vichwa, hawajui kama mali Waislamu tunazo, misikiti alhamdulillah, madrasa na wanachuoni ndio hao, elimu mashaallah, na udhalilifu nao katika hii dunia mashaallah. Sasa inakuwaje? Na watu wanaswali hija huko vikumbo mpaka wanauana watu. Sasa vipi, mbona dhila ya hali ya juu kitarehe haijawahi kuonesha kwamba Muislamu ashawahi kudhalilika kiasi hiki? Nini? Sawa niyo. Ya ayuha nasu Inna Allaha yaqulu lakum, Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam tuambia hivyo, enyi watu. Mtume anatumia neno watu, na mtu hata kile kitoto kidogo kilichozaliwa leo kinaitwa mtu. Walam tatawajjaha al-ahkamu ilaihi, na kitoto kidogo bado hukumu hazijamuelekea. Sasa vipi Mwenyezi Mtume anamchanganya katika ile khitab? Maana yake kumchanganya katika khitab liifadati taakid wa umum wal umum, kwa ajili ya kuonesha, yani kutia mkazo wal umum, na kuonesha ili jambo am, halimwachi mtu mdogo mkubwa, mwanamke mwanamme, wote wamo katika hilo litakalotajwa mbele ya ayuhannas, enyi watu. Inna Allaha, Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu, yaqulu lakum, akwambieni, muru bil ma'rufi, amrishaneni mema, wanhau anil munkar, na mkatazane mabaya. Kabla an tad'uni fala ujiba lakum, kabla hujafika ule wakati mkaomba dua zenu sijibu. Yani kiacha kazi ya kuamrisha mema kukataza mabaya, Mwenyezi Mungu anakuwekeni ngumu, hakuna kujibiwa dua. Wakafa biha adhabu, na inatosha kuwa adhabu. Allah asipokujibu kimbilie kwa nani? Ndio itabidi hivyo wewe ukimbilie kwenye ubalozi wa Amerika, maandamano, Bushi tusaidie, adui wa Mwenyezi Mungu akakusaidie wewe. Watu kama vichaa, watu wengine Yahudi. Watasaluni fala utiyakum, na mkaomba mambo yenu mbalimbali sikupini. Na leo ndivyo ilivyo. Madhani kuhangaika, oh kazi tunakataliwa au mboni yao na sio nyinyi wenyewe, manake ndio mmejifungia milango kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna yote anaweza kuzuia. Lakini leo hali ndio imefikia hivyo, jambo la msikitini, mwamuzi kanisa lazima liridhike kanisa ndio lipite msikitini. Ndio hii Mwenyezi Mungu katusaliti, sababu ni hiyo. Watastansiruni fala ansurakum, na mkataka nusura mnapobana mbavu sasa kisawasawa na makafiri, mkataka nusura na msaada wangu, fala ansurakum, sikunusuruni ngo. Hiyo ndio. Kwa maana hiyo, ndugu zangu na wapenzi watukufu, umma umezama katika dimbu la matatizo mbalimbali. Sasa dawa sio kuswali sana wala kufunga sana wala kutoa zaka sana wala sijui nini wala nini. Dawa hili jukumu hili alotupa Mwenyezi Mungu. Unajua jukumu kitu jukumu habari zake kubwa. Wewe ukikabidhiwa jukumu, umekabidhiwa jukumu la nchi, alafu ukileta upuuzi unakuwa adui wa kiajabu kabisa, watu hawakuelewi. Basi Allah naye vile vile huu umma hatauelewa ng'o kama hawajaisimamia dini ya Mwenyezi Mungu kisawasawa kwa mali zao na nafsi zao na nyakati zao, wakaona dini na juhudi ya dini ndio ina thamani kuliko kitu kingine chochote. Wasipofikia jazba hiyo, Mungu hawaelewi. Ndio unaona kugonganishwa vichwa dunia nzima. Kwa hiyo dawa kurejea hapo katika jukumu. Tena Mwenyezi Mungu alivyo, wewe ukikaa sawasawa katika majukumu, basi hata ukipatikana upungufu katika makusudio, Mwenyezi Mungu yuko tayari upungufu ule aidha aukamilishe yeye au ausamehe na kuuchukulia. Lakini kama utakaa huku kwenye makusudio yako kisawasawa, mashaallah, umegota juu, yani ile stage ya mwisho, lakini katika majukumu ukilega huku, Allah hakuelewi. Si yule jamaa yule tunaambiwa hapa, lam yatama'ara fiya sa'atan, yani lam ya'si Allah tarafata ain, hawajamwasi Mwenyezi Mungu hata kufumba na kufumbua kwa jicho. Ina maana katika makusudio alikaa sawa sawa yule, lakini kwa sababu hakujua jukumu haikumsaidia hayo makusudio yake. Na haya ndugu zanguni, kwa mukhtasar, ndiyo makusudio ya hizi harakati zilizopewa jina la tabligh, kwamba kila muumini aelewe kuna mambo mawili, kuna majukumu na kuna makusudio. Na hayo majukumu kama ilivyokuwa ni hayo makusudio jukumu la kila mmoja, na hayo majukumu nalo kila mmoja anaingia, hatoki mtu. Kwa hiyo tablighi si kikundi miongoni mwa vikundi. Maana leo dunia ya vikundi vikundi hivi, Shadhilia, Kadiria, sijui kundi gani, sijui Nakshabandia, sijui Ansari Sunna, sijui nani, sijui nani. Hiki si kikundi. Kwanza neno tabligh, balagha yuballighu tabligha, tabligh maana yake kufikisha, taf'il, kufikisha nini? Ujumbe wa Mwenyezi Mungu na wa mtume wake. Tayib, hilo jukumu la kufikisha la nani? Qul hadhihi sabili, e Muhammad, waambie umati wako mzima, hii ndio njia yangu.
Ad'u ila Allah, nailingania dini ya Mwenyezi Mungu, kuwalingania watu wamwelekee Allah, sio waelekee viumbe. Huyu ndio kitatuzi cha matatizo yenu, huyu ndio atakumalizieni matatizo yenu. Shirki tupu hii. Watu waelekezwe kwa Allah, sio hii shirki iliyoenea hii. Atakuja kijitu hapa kifupi kama mimi hivi, mie naniona hivi, haya matatizo yote unaona kasababisha yule, nikijamia tu yote nimeyaondoa. Na watu mashallah, takbir, Allahu akbar. Wapi shekhi wangu, visanamu hivyo. Mwanzo zile kulikuwa na misanamu ya kuchongwa, sasa kuna visanamu vimejaza najisi njiani na vitenki vyao vinapita kutembea na vitumbo vyao vile. Visanamu tu hivi. Adu ila Allah, watu wamwelekee nani? Ala basira, kwa hikma, ala basira, kwa ilmu, ala basira, kwa yaqin. Ana dhamiru alfasl, kazi hii ni yangu mimi Muhammad. Wa man ittaba'ani, wa harfu atfi, na kwa kila anayenifuata. Ni am man tustamalu lidhawi aluqul, lafdhi mani inatumika kwa kila mwenye akili. Wa man ittaba'ani, kwa kila anayonifuata, kazi yake hii. Hajatoka mtu hapo. Kila aloitamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kazi yake. Sasa wengine wanakuambia hapa ala basira, shekhe, imeambiwa kwa ilmu. Sasa kwa hiyo mtu asiyokuwa na ilmu marufuku. Lakini iqaidi hii ukisema hapa basira maana yake ilmu, itakuwa inapingana na ile lafdhi ya mwisho kule man, kwa sababu man ni am, man itabani, kila mwenye kunifuata, hiyo ni am, imekusanya wote. Na huku ukisema hapa ina maana ya ilmu, ina maana kwamba kutakuwa na kundi maalumu tu la watu wenye ilmu. Kwa hiyo kundi kubwa la wasiokuwa na ilmu watakuwa wametoka. Sasa ile mani ule utaifanyaje? Kwa hiyo haya inapingana. Tayib, tukubali ni ilmu hivyo hivyo. Ma miqdaru alilm, kiwango cha hicho ilmu ya kumfanya mtu afungue mdomo wake kumlingania mwingine, ilmu ya kiasi gani? Ukituambia inatakiwa ilmu ya ibtidaia, utupe ushahidi katika hadithi na Qur'ani yenyewe. Ukituambia sijui inatakiwa thanawia, utoe ushahidi, usiseme seme tu. Hata ukitaka kusema angalau wawe amehifadhi aya 5 na hizo utupe ushahidi. Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam jambo hili analiweka wazi, balighu anni walau aya. Balighu, fikisheni. Hadithi amepokea Imam Bukhari, iko wazi kabisa. Balighu anni, fikisheni kutoka kwangu mimi, walau aya, japo aya moja, walau aya, japo aya moja. Kwa hiyo hata tukisema kwamba man ala basira ina maana ya ilmu, basi kila mmoja anaingia hiyo. Wewe ukishaielewa tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwamba hii kalima ya haki na inastahiki watu wote waitiwe katika kalima hiyo, tayari. Halafu watu wamechanganya mambo. Unajua kuna taalim na kuna tabligh, kuna kufundisha na kuna kufikisha. Hivi vitu viwili tofauti. Kufundisha, huwezi ukakifundisha kitu bila ilmu. Hii halali, hii haramu, hii jaiz, hii makruhu, hii sunna, hii mustahabu, lazima uwe na ilmu. Ama kufikisha ni mbinu yoyote ile, man dalla ala khairin kafailihi, yani ya kumsukuma mtu katika khairi kwa njia yoyote atakayotumia ile, utakuwa ushafikisha. Sasa hawa wamechukua hukumu za taalim wakazileta katika tablighi, wakati sio sawa. Maisha ya masahaba ukiangalia hilo liko wazi, mfano kwa wanawake na wanaume. Katika Albidaya wa Nihaya kaeleza habari za mama mmoja anaitwa Ummi Sulaim, mama yake Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anha. Huyu alipoachana na baba yake Anas, akaja kuposwa na tajiri mmoja mkubwa pale anaitwa Abu Talha, tajiri tena. Akamwambia, fedha na dhahabu nilizokuwa nazo na kumilikisha wewe ndo mahari yako. Lakini yule bibi kwa sababu kashajengwa kidawa, yeye akamuuliza maswali mawili tu. Anamuuliza, ala ta'lam anna alihaka alladhi ta'buduhu nabata min ash-shajara, hivi wewe hufahamu kwamba yule Mungu wako unaomwabudu yule, ile jambo wewe hulijui kwamba kaota kutoka katika mti, ni sanamu limechongwa la mti? Kuna habari hiyo? Yule bwana sasa hilo nalijua.
Anaendelea anamwambia, ala tastahi an ta'buda shajara, hivi wewe huoni haya kwenda kuliabudia jiti gogo? Sema kweli inaingia akilini. Akaambia, la in aslamta fala uridu minka sadaqan ghaira, kama wewe utasilimu basi mimi sina haja ya mahari mengine hata sentano, mahari yoyote sina haja nayo isipokuwa huo huko kusilimu kwako tutakuwa mimi mkeo. Dawa hiyo. Yule bwana akaambia ngoja nifikirie. Kenda huko karudi, anatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, mbele ya Ummi Sulaimi. Ummi Sulaimi anamwambia Anas, nenda sasa kaniozeshe kwa huyu bwana. Sasa hapa katika dawa ya Ummi Sulaimi mpaka huyu bwana akasilimu. Aya ngapi kasoma? Hadithi. Kwa hiyo tabligh manake njia yoyote ya kutumia ili mtu ukamsukuma katika kheri tayari ushafikisha. Na ndio wengi walikuwa namna hiyo. Alafu kuna kitu kingine watu wamechanganya. Kuna kulliyatu din na kuna juz'iyatu din. Juz'iyatu din vile vipengele vya dini, kimoja baada ya kingine. Kuvifafanua hivi na kuvieleza ni kazi ya mashekhe na maulama, mwingine hana ruhusa. Lakini kuna ile kulliyatu dini, kuihamasisha dini kijumla. Hili jukumu la kila mmoja. Hivi ndugu yako uko pale haswali, ndugu yangu una uhasama gani na Mwenyezi Mungu msikitini husogei pale? Ina maana ndio usimwambie eti kwa sababu hujapata karatasi kutoka Azhar Sharif usifungue mdomo, marufuku. Hii hata akilini haingii. Haingii akilini. Msifungue mdomo kumwambia nenda msikitini kaswali. Kwa sababu sina elimu, marufuku. Habari imetoka wapi? Ala basira. Ndio hivyo. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja, na ndio maana tablighi. Jambo jingine nalo la kiajabu ajabu, mtu mwenye elimu yake anaenda kusema hii kazi ya tablighi imeanzishwa hapo India hapo. Sijui miaka 40 50 iliyopita kuna muhindi mmoja aliota ndoto ndo akaanzisha. He bwana we, mimi ninavyojua Mwenyezi Mungu anatuambia inna auhaina ilaika kama auhaina ila Nuh wan nabiyina min ba'di wa auhaina ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat wa Isa wa Yunusa wa Musa wa Harun wa Sulaiman. Kataja pale mlolongo wa mitume, mwisho anasema rusulan mubashirina wa mundhirin. Hii mitume yote hao walikuwa wanatablighi, bi maana wenye kuamrisha mema, kwa sababu mubashirina wa mundhirin. Kwa hiyo mwanatablighi wa kwanza katika safu ya mitume Nuhu alayhi salatu wassalam, na mwanatablighi wa mwisho ni Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wote, tabiina wote, tabiina wote. Yeye anaenda kusema tablighi imeanza India hapo. Tena kuna shehe moja akaota ndoto. Hizi aya zote hizi sijui ndo ndoto ino zinazothibitisha hiyo kazi hiyo. Sasa jambo la ajabu kweli, fikra imetokea pale, sio kazi imeanzishwa pale. Watu wamekaa kichwa. Msione hivi kwamba hii dini yetu sisi tu, si watu wa Maka, watu wa Madina, kwa sababu Qur'ani imeshuka kwa lugha yetu basi dini ni yetu sisi tu, na mwingine hana nafasi ya kutoa mchango wake kisawasawa katika dini ya Mwenyezi Mungu ukakubalika kwa sababu yeye Muhindi, kwa sababu yeye Mwafrika. Hilo halipo. Kwanza mwenyewe Mwenyezi Mungu ashasema, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Nyinyi mkileta upuuzi, mkageuka, mkaacha fikra juu ya dini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atabadilisha watu wengine. Thumma la yakunu amthalakum, kisha watakuwa mfano wenu. Kulikuwa na watu wenye uchungu wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakakaa wakajiuliza, jamani, ndio hivi misikiti hiyo, madrasa hizo, elimu namna hiyo, mali kipo, kila kitu kipo. Sasa hii dhilla, aina hadhihi dhilla, hii dhilla hii kudhalilika huku kumetokea wapi tena? Wakajua udhaifu, hatujakuwa Waislamu wa kweli, imani zeo zenyewe mtihani. Ukienda katika miashara yenyewe, maisha yetu ya majumbani mtihani. Ukienda katika miamala yenyewe, maisha yetu ya makazini huko ni mtihani. Ukienda katika akhlaqi tumefeli. Sasa kipi kilichotufelisha? Dhufil iman, ule udhaifu wa imani. Imani zenyewe ndio hizo za sukuma twende. Tufanyeje? Mfanye kama alivyofanya Mtume na masahaba wake. Walifanyaje? Wote walikuwa madai. Ndio waliofanya jamani, turudi kule kule kama anavyosema Imam Malik, lan tasliha akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha biha awwaluha. Huu umma hauwezi kutengemaa huu isipokuwa pite njia zile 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 waliofanya wenzi wao watengemae. Sasa shekhe yule alichokifanya, umma mzima uwe na fikra mambo mawili juu ya dini yake, kwamba kuna dini na kuna juhudi ya dini, vyote hivi afanye basi, hakuna alichokianzisha yeye. Lakini mambo ya kiajabu ajabu, uzushi wa kiajabu ajabu, Alhamdulillah, mimi nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu, sisemi kwa kujisifu. Sisi tangu wadogo wadogo hapa tulikuwa na jazba ya kusoma tangu tulikotokea huko. Mimi nimeanza shule ya msingi Mnazi Mmoja pale darasa la kwanza mwaka 78. Tangu wakati huo naenda shule, tukitoka shule nzizi kulikuwa na darasa kubwa kubwa hapa, Sheikh Abdullah Idi cha Urembo, msikiti wa Mtoro pale, darasa zake tunahudhuria. Kutoka pale Sheikh Ali Al-Bukhari kwa darasa yake Tambaza kule tunahudhuria. Sheikh Mahmud Abdullah Magomeni katika wanachuoni wakubwa enzi hizo tunahudhuria darasa zake. Chang'ombe hapo wakati huo ile Chang'ombe ilikuwa ni kama Azhar kweli, sio sasa hivi. Sasa hivi habari ndio hivyo, hatusemi mengi, lakini haikuwa kama wakati ule. Habari zilikuwa nzito. Nimesoma alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akaniwafikisha nikaenda Pakistani, na Mwenyezi Mungu akaniwafikisha nikaenda katika hiyo markazi kuu ya tablighi ya dunia nzima, ndio nikakwenda pale. Harakati za tablighi zinaendelea na taalimu inaendelea. Sasa nilipokwenda kule mimi sio kama nimekwenda shehe ubwabwa, hapana. Alhamdulillah, nimetoka hapa na maarifa yangu, bid'a ni nini, sunna ni nini, fardhi ni nini, wajibu, kila kitu alhamdulillah naelewa. Kama kwa mashehe ubwabwa tu nilikuwa shehe ubwabwa mzuri, alhamdulillah. Nimekwenda pale na maarifa yangu. Kwa hiyo haya yote tunayasikia nazungumza mitaani, sijui kazi ya tablighi kaanzisha mwindi gani sijui, na huko Pakistan unakwenda kuna kaburi sijui enda kufuata huko, sijui haya mambo kiajabu ajabu. Tumekaa tumesoma, hata mashehe wenyewe kuwauliza hapa kuna mushkili gani, akamwambia angalia hadithi, angalia Qur'ani, angalia hayatu sahaba. Anasema usuli wa kazi nzima hii ni Qur'ani, hadithi, hayatu sahaba. Hakuna kitu kwamba mtu alikaa tu na mkewe nyumbani akafikiria tufanye hivi labda au kaota, hilo jambo hakuna. Basi ni mambo mambo tu ya kiajabu ajabu. Alafu baya zaidi, kuna baadhi ya ndugu zetu kwa ajili tu ya kutofahamu anaamua mpaka kwa ajili ya kuzipa uzito zile hoja zake, basi ataazusha aongope katika zile hoja. Kwa mimi nishawahi kutoka nao hawa. Siku moja basi ndo nikaona kuna kaburi fulani ndo ameenda kuomba, anaongopa hivi hivi. Mambo ya kiajabu haya tumekuja kuyaona hapa na kwingine kokote duniani kupo, na fatawa mbalimbali zimetolewa kuhusu hiyo kazi yenyewe. Hawa wanaotoa fatwa katika mashehe na mamufti wakubwa wakubwa, mimi siwalaumu, kwa sababu mufti kazi yake kutoa fatwa kutokana na vile alivyokuja mustafti, yule mwenye kutaka fatwa. Bwana mimi mwingine anakuja kumuuliza shekhe, mimi bwana nilikuwa na kijana wangu akiendelea vizuri na masomo, unasikia sana bwana amaliza form 6 huko, hata kama kuchamba kwake alikuwa hajui, ile hajali hiyo, lakini bwana sijui katoka siku 40 kurudi tena, hataki hivi, hataki tena habari ya kusoma. Ndio alivyofundishwa huko. Sasa kama ndio hivyo, kazi haifai bwana, lazima bwana elimu ndo. Sasa huyu katoa fatwa kutokana na alivyoulizwa. Kwa hiyo fatwa nyingi ziko hivyo, mimi siwalaumu hawa kutokana na yule aliyokwenda. Alafu mengine, unajua kuna tabligh na kuna mwana tabligh, vitu viwili tofauti. Tabligh na utaratibu wake na mwana tabligh sasa. Na hii kazi kama dobi, nguo najisi zinakuja, nguo za walevi zinakuja, nguo za mashehe zinakwenda, watu aina mbalimbali wanakuja, na mtu anafundishwa kadiri ya uwezo, na kila mmoja anafahamu zake. Mwingine akirudi huko anarudi na jazba zake za kiajabu ajabu zake mwenyewe binafsi, si kwamba katumwa wala kafundishwa wala kaambiwa hivyo. Sasa mtu anataka kuihukumu tablighi kwa kosa la mwana tablighi, ni upumbavu nao na ujinga mtupu. Kama vile kulaumu Uislamu kwa kosa la Muislamu. Sasa ndio Uislamu gani huu? Yule Muislamu anazini. Kwani Uislamu tumemfundisha? Kwa hiyo ni mambo tu. Alhamdulillah, vitabu mbalimbali vimetungwa kutokana na mambo kama hayo, lakini hakuna mtunzi hata mmoja wala mshekhe hata mmoja aliotoa fatwa anaweza kathibitisha katika fatwa yake, mimi nimekwenda nikahudhuria hiyo markazi, nikahudhuria katika harakati kiukamilifu harakati zao za saa 24, nikayaona haya niliyoyatunga ndani ya kitabu. Hakuna, isipokuwa dhani, ni dhana tu. Vitabu vimetungwa mbalimbali. Hata siku moja nilikutana na kijana mmoja yuko Moshi wa Ansari Sunna, anaonyesha bonge la kitabu, anambia unaona kitabu hiki kinazungumzia kuhusu katika mambo ya tablighi, sijui ndio kundi dhalla, firqatu dhalla, kundi lilopotea hili. Mimi nikamwambia Wewe unanionyesha kitabu, mimi mwenzio nimeona mpaka internet, nimeangalia, nimeona wamekutana, wamekusanyika mashehe wa dunia, wakaichambua kazi ya tablighi, naweza kusema namna wanavyoisikia, sio wanavyoijua. Wakasema katika yale makundi 73 aliyotabiri Mtume atakwenda motoni, isipokuwa kundi moja tu litasalimika, basi kundi la kwanza ndio ile kundi la tablighi. Sasa mwenzio nimeona mpaka katika internet, usinionyeshe kijitabu hicho kidogodogo tu. Lakini ninavyokumbuka mimi, wewe nakumbuka wewe umeshawahi kutoka siku 40 wewe, kweli au uongo? Na hizi jazba za Kianswari ulizipata baada ya kutoka 40. Sasa angalau sasa unataka kunyia kambini, au sio? Si ndio wewe? Ndio. Je, ulipotoka hizo siku 40, haya uliyaona ndani ya kitabu na hayo yanayosemwa huko uliyaona? Maana mimi sikuyaona. Nikamwambia basi yale uliyoyaona ndio hiyo tablighi. Mengine tena midomo huru, kila mmoja na domo lake. Sasa huo ndio ukweli wa mambo. Basi jengine ndio hili kwamba ndugu zangu wapenzi watukufu, umma ndio huu. Msikitini watu wapeane fikra, majumbani wapeane fikra, mitaani wapia dawa ama kila pahali. Shekhe wangu, ndivyo ilivyokuwa hii. Sasa kwa ajili ya kuufikia umma uliosambaratika, na sisi tumeikumbatia dunia, hatuoni hatusikii, tukasema basi angalau tuchomoe hizi nyakati zetu. Sisi umri wetu wote tumeipa dunia, basi tutoe kidogo, japo miezi minne, japo miezi minne, japo siku 40, mwezi mzima, japo siku 3. Hii siku 3, siku 40, miezi minne, sisi hatusemi fardhi wala hatusemi sunna wala hatusemi katika utaratibu uliokuwa wa lazima. Tunasema ni taratibu tu kama taratibu nyingine, taratibu kama taratibu nyingine. Hata katika mambo yetu haya tuna utaratibu. Kuna sijui utaambiwa kuna kusoma, kuna ibtidaia. Ukipasi ibtidaia unakwenda idadia, umepasi idadia unakwenda thanawia, unakwenda kulia, sijui unamaliza mpaka doktora, sijui nini, sijui mambo haya yapo. Na usipopasi ibtidaia basi idadia huendi ngo. Tena imeendelea leo mpaka usipopati thanawia hata uimamu hustahiki kuwa imamu. Sijui mtume gani aliwafundisha hivyo. Umar ili kumpa mtu, kumkabidhi mtu majukumu na uimamu na uongozi, alikuwa akiangalia swala yake. Sema huyu swala yake imekamilika na khushu kamili, anastahiki kuongoza watu. Sisi tunaangalia makaratasi, hata yeye alikuwa mnafiki, haya karatasi lake zuri. Sasa hii ibtidaia, idadia, thanawia, kulia hayana ushahidi wowote. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwaka gani alimaliza kulia? Thanawia ile shahada yake alipewa na nani? Alipokea mwaka gani? Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Talha, Zubairi, hawa waliopata certificate za peponi hawa. Wamebashiriwa pepo. Nionyeshe katika hao alisoma kulia gani? Havina ushahidi wote, lakini vimewekwa ngangari hivyo, husogei mbele kama huna. Lakini watu wote kimya. Kupangwa huu utaratibu jamani, kwa ajili ya vijijini, siku 27 tufanye shughuli zetu, japo siku 3. Bala, siku 3 imetoka wapi? Haikuwepo hii. Ndo bidaa zenyewe hizo. Shekhe umeambiwa utaratibu, kwani umeambiwa lazima? Lakini pamoja na kuwa ni utaratibu, nao kwa mbali ukiangalia japo kidogo una ushahidi. Mfano hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, Abu Huraira anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ametuambia hivi, innakum fi zamanin man taraka minkum bi'ushri ma umira bihi halaka, nyinyi mko katika zama hizi, katika 100 kama mtaacha 10 tu mtaangamia. Thumma yaati zamanun, kisha zitakuja zama, man amila minhum bi'ushri ma umira bihi naja, wakitenda 10%, asilimia 10 tu wataokoka. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi rahmatullahi ta'ala anhu, na Tirmidhi mwenyewe katika hashi amesema almurad minhu al-amra bil ma'ruf an-nahy anil munkar. Hapa kinachokusudiwa hiyo 10% ni ile kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, angalau umma usimame 10%. Kwa hiyo 10% ya mwezi mzima ndio hizo siku 3, ya mwaka mzima ndio hizo siku 40, na ya siku masaa 24 masaa 2.5. Pamoja na yote hayo, hadithi hii mimi sifanyi kwamba ndio ushahidi wa siku 3 wala siku 40 wala sijui ngapi. Nasema bado 3 40 miezi 4 ni utaratibu tu kama taratibu nyingine, sio faradhi, sio sunna wala sio lazima. Ukitaka toka 3, ukitaka toka 4, uamuzi wako. Hatujasema si mtu akienda siku 3 akitoka 2 basi tatu zake zimebatulika kama magharibi kaswali rakaa 2. Hatujasema hata hivyo. Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, kuna kitabu kimoja kinaitwa Kanzul Ummal, kitabu mashuhuri kwa wenye kukijua. Watu wanakaa na vikaratasi tu basi wanatoa fatwa za kiajabu ajabu.
Kamkuta mtu mmoja akamuuliza, aina kunta, wewe ulikuwa wapi? Yule bwana anajibu, kuntu fi ribat, mimi nilikwenda mpakani huko kulinda huko. Yani bwana huyu alipigwa tashkili msikitini kwa msikitini, markazi kuu alikuwa haifahamu. Anamuuliza, kam rabatta, ulikaa siku ngapi kule ribat? Anasema 30 yauman, siku 30. Umar anamuuliza, halla akmalta 40 yauma, kwa nini usikamilishe siku 40?